Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amemkumbuka kamanda wa zamani aliyeuawa nchini Iraq. Huyu ni Qasem Soleimani, mmoja kati ya waliokuwa vigogo katika taifa la Kiajemi la Iran ambaye alikuwa akiogopwa sana, lakini kupitia utawala wake Donald Trump alihakikisha kiongozi huyo anauawa. Lakini wakati huu anatoa matamshi ya kejeli kuhusu kiongozi huyo wa kijeshi wa Iran ambaye ameuawa. Rais wa Marekani ametoa matamshi ya kejeli dhidi ya Qasem Soleimani, kamanda wa zamani wa kikosi cha Quds cha IRGC, katika hotuba yake akimtuhumu kuhusika na vifo vya wanajeshi wa Marekani. Donald Trump anaamini ni Qasem Soleimani ambaye alishiriki katika mashambulizi katika mji wa Baghdad ambao ulikuja kusababisha vifo vya baadhi ya makamanda wa Marekani. Qasem Soleimani ambaye aliuawa katika shambulizi la anga huko Baghdad miaka 5 iliyopita liliamriwa na rais wa Marekani Donald Trump. Trump alitoa matamshi hayo yaliyochukuliwa kama dhihaka huku akitazama angani wakati wa hafla ya kuwaheshimu wanajeshi waliojeruhiwa katika ikulu ya White House. Unajua ni nani aliyekuwa akitega bomu kando ya barabara? Sawa, Suleiman. Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Suleiman yuko wapi? Anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, huku ikionekana ni kama dhihaka kwa utawala wa Iran. Mnamo mwaka 2020, Qasem Soleimani, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, na Abu Mahdi al-Muhandis, kamanda wa Kataib Hezbollah na naibu mkuu wa kikosi cha uhamasishaji cha nchini humo, waliuawa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani. Maafisa wa Iran walitishia mara kwa mara kulipiza kisasi kikali dhidi ya Marekani, na hata baadhi ya mashambulizi yaliyowahi kufanyiwa rais wa Marekani Donald Trump yanahusishwa na Iran. Ikumbukwe wakati wa kampeni zake za kuomba kura ya kuwa rais wa taifa hilo la Marekani, alinusurika kwa kupigwa risasi na risasi hizo zilifika katika sikio lake. Hii pia ilidhaniwa kwamba huenda ikawa ni mpango wa Iran kutaka kulipiza kisasi kifo cha Qasem Soleimani. Washington ilisema alikuwa mtu mwenye damu ya Marekani mikononi mwake, lakini pia Qasem Soleimani alikuwa maarufu ndani ya Iran, aliongoza mapambano ya Teheran dhidi ya kampeni pana ya shinikizo la vikwazo dhidi ya Iran pamoja na Marekani. Ni Qasem Soleimani ambaye aliwanyima usingizi wa Marekani hasa wakati wa utawala wa rais wa sasa Bwana Donald Trump. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.